Mwingine akawa si nani. Wanajikuta kwenye kikao chote cha halmashauri kuu ya kata au ya wilaya, zaidi ya asilimia 55 ni wanachama maboshe. Kwenye kamati ya utekelezaji ya jumuiya wanajikuta wote wamejaa pale, hawajui itikadi ya chama, hawajui chama chetu kimetoka wapi, wajibu hawajui, miiko hawajui. Kinageuka kikundi pale, kikipiga kura asilimia 60 maamuzi yanapita. Na wilaya ile, wana wilaya ile, na kule na kule. Kuna chama hapo? Wanaanzisha na mnada. Hey, na wengine kule utasikia, wewe bwana ugombei mwakani. Yaani kiongozi wa chama anawauliza watu wanaoonekana wana begi, wewe hugombei? Mbona unafanana fanana kama unatakiwa uwe mnyanyuzi? Wewe bwana una mtu, una uchumi wako, una maduara, una mchimbaji mzuri, una haiba. Njoo tukutengenezee njia. Kumbe yule ni mfanyabiashara tu, hana nia ya kuingia kwenye siasa, sio kipaji chake, hayajui mambo ya siasa. Lakini kiongozi wa chama anamshawishi, sio kwa sababu ya kutafuta uongozi wa chama chetu, kwa sababu ya kutafuta nini? Begi. Kwa sababu sasa anaelewa baadaye ataambia mwenyekiti, sasa hebu nicholee njia, tunafanyaje mwenyekiti? Ambia hiyo nyepesi, hiyo utakutengenezea njia. Mimi ndio Alwatani hapa. Wanamtengenezea njia, ameandaa fungu, hebu tusafishe njia kwanza, hebu tusafishe mioyo, hebu leta kadhaa. CCM oye! Na huyu anakutana na wanachama walioingia kwa gulio, hawakijui chama, hawajapata semina kutoka kwa mwenezi wetu, hawajui itikadi na miiko, na wale nao wanasema huyu tutamshangilia. Kwa hiyo unatengeneza mkutano mmoja pale, kama ni wa ngazi ya chama fulani, yule bwana akitokea hivi unaona kikundi cha watu kinamshangilia. Bana, unasikia jamaa ana upepo. Sasa hatuzungumzi tena ujamaa wetu, chama chetu kwamba kina wajibu wa kusimamia maendeleo ya watu, haki za watu. Tunazungumza begi, begi na begi, jumlisha begi na begi na kata na nini. Mwisho wa siku tunakuta chama hiki tumekikabidhi kwenye begi. Na hatari ya kuwa na watu wa begi ni moja tu, hawana uchungu na chama chetu. Kikishindwa sawa, yeye ana shughuli zake. Yeye tofauti ya kushinda na kushindwa haipo. Lakini sisi tunavyojua azimio la TANU na ASP la kuunda chama chetu, kwamba tunataka kujenga chama kitakachosimamia ustawi wa watu, uchumi wa wakulima na wafugaji, chama kitakacholinda uhuru wetu wa kujiamulia mambo yetu kama nchi. Sisi tutasema hapana, huku tunakokwenda siko. Lazima tujitathmini kama chama na kuangalia tulikotoka na tunakokwenda na tunakwendaje.